Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukutia moyo asubuhi ya leo, wewe ambayo maisha imekwama, umeshindwa kusonga mbele, umeanza mwaka kuanzia Januari na umeshindwa ya kwamba utafanya nini. Mungu akamwambia Musa katika Kumbukumbu la Torati 2:3 ya kwamba mmekaa kwa mlima huu wa kutosha, ya kwamba fungeni safari mkaweze kusonga mbele. Nimekuja kukuambia asubuhi ya leo ya kwamba kwa mlima huu ambao umekaa katika magonjwa, katika mateso, katika madeni, umekaa ya kutosha. Ni wakati wako wa kusonga mbele. Biblia inasema ya kwamba ni wakati wako wa kuangaza. Inuka uangaze, maana mwangaza wako umefika. Na kutamkia asubuhi ya leo ya kwamba ni wakati wako wa kuinuliwa, ni wakati wako wa kufika mbele, ni wakati wako wa kusherekea baraka za Bwana. Asubuhi ya leo, yeyote ambayo alitamka ya kwamba hautafanikiwa huu mwaka, Mungu anaenda kuaibisha katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, mahali popote unaponifuatilia, ninakutangazia kwamba huu ndio muda wako, ni muda wako wa kunawiri, ni muda wako wa kuangaza katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu akukumbuke, wacha Mungu akuhifadhi, abadilishe maisha yako, abadilishe maisha yako, hali yako ambayo ni ngumu. Yesu akasema katika Luka 22 mstari wa 11 ya kwamba kwa ajili yenu nitabadilisha iwe ushuhuda. Pokea neema, pokea kibali cha Bwana. Mungu wa amani awabariki na awainue. Unaweza ukanifuatilia kwenye YouTube channel Pastor Caleb Ndiwa, na Mungu wa amani awabariki na awapiganie. Amen.